Hatimaye tulipoishia ndiko tunakoanzia tena katika episodi ya tatu hii hapa. Haya. E bwana, yule bwana baada ya kuambia yule mzee mzima ambao anamuita Govin ni mtu mwenye ushawishi mmoja mkubwa sana katika hii serikali.
Vijay, मिला क्या?
Sasa ni ngumu sana kufanikiwa kushinda katika jimbo hili kama huyu bwana akiwepo. Sijui utatumia njia gani katika namna ya kuweza kumshawishi, lakini kwa bahati mbaya mgombea mwenyewe ni mgonjwa wa pumu. Umeona eh? Huyu mzee anaheshimika sana hapa kwenye hichi kijiji na ana ushawishi mkubwa sana kwa jamii na wananchi wanamkubali vibaya mno. Ina maana mwaka huu lazima apite ili jimbo ni la kwake.
Problem है आपको तो।
Sasa vijana anaambia sasa, mzee wangu una tatizo la pumu, alafu wananchi wanakuamini sana katika swala la kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwania kiti.
अक्सर
Sasa tunafanyaje?
के बारे में
Akaambia hata usiwe na mashaka yoyote, hamna kinachoharibika. Mimi niko vizuri, hakuna mtu yoyote ambaye anajua mimi ni mgonjwa.
दोष ये बात।
Lakini kama nyie mtavujisha siri ya kwamba mimi ni mgonjwa, basi hiyo ndio itakuwa ni pointi kubwa ya wao kwenda kunishinda mimi. Lakini kama mtaficha siri ya kwamba mimi ni mgonjwa, basi nina uhakika kiti cha ubunge nitakichukua mimi na nina uhakika asilimia zote.
बाबू हम ऐसा कुछ नहीं
Lakini mzee mzima akaambia tu usiwe na mashaka, Govin Babu, mimi niko pamoja na wewe asilimia zote, kwa sababu na imani ya kwamba wewe baada ya kushinda kiti hiki cha ubunge kaka yangu atakuwa ni PA.
बताएं।
अरे डरो मत।
Akaambia usiwe na mashaka, mimi na imani ya kwamba Prabhat ni mtu ambaye niko naye pamoja. Akaambia ina mashaka.
Prabhat, ये कौशलपुर की खदान है ना, उसका हिसाब कल ऑफिस में करें।
Prabhat haya, anasema wanajua kabisa kwenye hichi kijiji bila kukamilisha hesabu usiku lazima ni, siwezi kurudi kijijini eh? Lazima niende kiwandani nikakamilisha hesabu, alafu baada hapo turudi tujue nini cha kufanya. Wakati muda huo yule bwana ambaye wanamwita Pankaj Chokri kwa zake hapa, mzee ametulia zake tu. Ghafla yuko pale, simu inaita ya mpambe wake. Ndio mbeweka loudspeaker.
Raghav ji, बाबू इसी तरफ आ रहे हैं।
Raghavji anaambia sasa, tunamuona hapa, tunamuona nani yuko hapa anakuja.
अरे विजय बेटा आराम से चलो, पीछे बुड्ढा।
Amba lakini sasa Vijay mwanangu, taratibu bana, usio unaendesha taratibu sana, unaendesha kwa kasi, una shida gani?
हमारी भाभी बहुत पूजा पाठ करती।
Akaambia sio na mashaka yoyote mheshimiwa, tuko pamoja, wewe twende tu sambamba, watu usiwaze, wewe twende tu, sio na mashaka yoyote. Sasa wakati yule bwana yule mzee anavushwa, kumbe bahati mbaya alikuwa na Vijay. Kuna gari imeshaandaliwa special ile pale. Hii gari imeandaliwa special kwa ajili ya kusababisha ajali imuue huyu mzee. Kwa kuwa tayari Pangaji ameshaambiwa kwamba yule mzee akiwepo kuwa hai, Pangaji kushinda kiti cha ubunge kwenye hii sehemu hataweza kufanikiwa kwa sababu mzee anaheshimika sana.
Raghav ji, बाबू के साथ विजय भी है।
Umeona? Sasa anaambiwa sasa, mheshimiwa Pangaji yuko na Vijay. Vijay?
अपना लड़का जो कौशलपुर का आपका काम संभालता है।
Amwa ndio. Anaambiwa Vijay ndio yule kijana wangu ambaye huwa anamtuma na anafanya kazi zote hapa kijijini. Akaambia sasa kwa nini uko naye?
विजय खड़े कर दूंगा मैं।
Kwa nini Vijay wewe na huyu mzee sasa?
इस वक्त गोविंद बाबू का मरना जरूरी है।
Muda huu Govin Babu kuuawa ni jambo la muhimu sana. Sasa angalia namna kumtoa Vijay.
विजय को भी साथ में।
Sitaki Vijay awe na Govin Babu kwa muda ili kwa majambazi pasipo yeye mwenyewe kujijua. Leo sasa yuko na mzee mzima hapa na kuna gari tayari iko hapo nyuma, inatakiwa kwamba mtu mzee huyu auawe, lakini sasa wakimgonga itakuwaje? Eh? Majambazi wamemfuatilia sana, wakaona potelea mbali, hakuna ujanja, dawa ni kuwamaliza wote wawili. Cheki balaa lake mzee baba. Wakati muda huo Vijay anatazama kupeleka macho mbele, kuna gari kubwa linakuja. Ili gari ni mambo ya ibada. Ile gari kubwa ambayo ilikuwa inakwenda kusababisha ajali, kwa bahati mbaya ilipofika tu pale mzee kutana na gari kubwa imebeba masuala ya ibada, akaona hapana. Wakaizungusha gari pale pale mzee. Hii ndio ikawa ni usalama wao. Vijay pamoja na mzee wakapita wale wakasepa zao. Ajali ya leo wamenusurika bablai. Govin Babu amepona kwa siku ya leo. Pankaj Chokri itakuwaje?
Govind बाबू और विजय बच के निकल गए।
Sasa wanapewa taarifa ya kwamba Govin Babu pamoja na Vijay wamekimbia.
बाबू का कुछ और
Sasa mzee mzima anasema kwamba Govin Babu kuuawa kwake ni jambo la muhimu sana.
बिगड़ गया।
Umeshanisikia eh? Hakikisha anauawa Govin Babu. E bwana, kumekucha, ni siku nyingine hii hapa eh. Binti ameletewa maziwa, anapewa, analipa, anapewa, hapana shemeji.
भाभी हैं हमारे।
Wewe ni shemeji yangu bana, siwezi kupokea pesa ya maziwa.
भाभी, ये लीजिए।
Binti anashangaa, shemeji? Haya, kaenda huku dukani kununua bidhaa, analipa, anaambia wewe ni shemeji, nitapokea. Shemeji? Haya, akachukua bajaji kuleta mpaka nyumbani.
आपसे पैसे नहीं ले सकते, आप हमारी भाभी हैं।
Analipa pesa, dereva bajaji anambia sawa, unanilipa pesa nini? Wewe ni shemeji yangu. Sasa binti akashindwa kuelewa.
ये तो पता लगाना ही हो कि आखिर इन सब के भैया है कौन।
Mbona mimi nashindwa kuelewa? Hivi huyu mimi kaka yao aliyenioa ni nani? Haya, tunarudi upande wa pili kwa mzee baba. Gonga mlango hapa.
Thank you.
Asante, anazama ndani mara ghafla. Mbona kama kaona mtu mlangoni?
सपना नहीं देख रहे हो?
Hauoti ndoto, ni mimi hapa.
आइए, डरिए मत, आप ही का
Haya, karibu. Usiogope, familia yako iko hapa, njoo. Binti kaja kushtaki.
Vijay,
Vijay. Ndio.
ये सब क्या है?
Hii ni nini?
अरे हम इनको नहीं जानते।
Mbona mimi sielewi?
आप कौन है देवी जी?
Eti dada wewe ni nani?
आप हमारे घर कैसे आ गए?
Nyumbani kwetu umekuja kujaje?
हाल की बातें करते हैं।
Akaambia cha kuzungumza kama unifahamu. Wewe unifahamu mimi wewe?
चलिए हम आपको बता,
Sasa acha mimi niwaambieni ukweli.
वो एक्चुअली ना घर के लिए कुछ सामान खरीदना था।
Ni hivi, leo nilikwenda kununua vitu, nalipa pesa, wanasema hawapokei, mimi ni shemeji yao. Akaja muuza maziwa, kanipa maziwa, nalipa, anasema hapokei, mimi ni shemeji yake.
आप तो भाभी है।
Unajua nini?
उसके बाद हमें घर के पास ही जाना था, सोचा कि हम
Wakati naelekea nyumbani, nikachukua bajaji, nafika nyumbani nalipa pesa, mwenye bajaji kasema mimi siwezi kupokea pesa, wewe ni shemeji yangu. Sasa nikawa najiuliza maswali, huyo kaka leo ni mimi ni nani? Ndipo nakuja kugundua kwamba ni huyu hapa.
कि हम तो उसके भाभी है।
Sasa nataka niulize swali. Kila mtu ananiita mimi shemeji.
उसके बाद सब्जी वाला, स्टेशनरी वाला, लॉन्ड्री वाला,
Kwa hiyo yani kila mahali nilikoelekea, sio stesheni, sio wapi, kila mahali dukani naitwa shemeji, naitwa shemeji.
तुम्हारी भाभी है।
Sasa kwa nini niitwe shemeji?
कुछ होने के बाद ना
Okay, tuachane kwanza na hayo. Mimi kilichonileta hapa ni kitu kimoja, nataka nijue kwako wewe.
तो आपके भैया कौन है?
Sasa najiuliza maswali, mimi kama kweli mimi ndo nimeolewa, shemeji yao ni nani? Mimi nimeolewa, kaka yao ni nani?
Vijay Namdhari.
Nikagundua kwamba mwenye kunioa mimi anaitwa Vijay Namdhari, ambao ni wewe. Sasa
और फिर हमने सोचा कि अगर विजय नामधारी भैया
nikawaza kama Vijay Namdhari ndo kaka yao,
अगर उनके घर वालों से पूछ लेते
kwani si niwaulize hapa nyumbani, mimi na wewe tulifunga ndoa lini?
हमारी आपसे
Vijay,
Vijay,
क्या बदतमीजी है ये?
upumbavu gani huu sasa?
माफी मांगो इनसे।
Muombe msamaha binti haraka.
काहे हम
Aombe msamaha kwa sababu gani?
और आप ये ऐसे कैसे कैसे
Haya, aombe msamaha, amekosea kitu gani kakaangu?
और इस लड़की की नहीं
Na huyu binti katokea wapi yeye?
Gayatri, इस बात की कोई गुंजाइश नहीं है।
Gayatri, unajua huyu binti hana kosa la aina yoyote, usitetee ujinga.
तब ना
Anasema nisitetee ujinga. Ha, mimi si nikiongeaga sisikilizwagi. Haya, akaondoka binti. We Vijay, omba msamaha. Haya, Vijay akabidi amsogelee binti kwenda kumwomba msamaha. Binti anashangaa, wewe,
माफी।
omba msamaha.
देवी जी, हमसे बहुत बड़ी गलती हो।
Akamwambia, dada, nimefanya kosa kubwa sana.
सुनो,
Sikia.
आज ना तुम
Unajua wewe kwa urembo uliokuwa nao kukuomba msamaha sio rahisi.
हमें माफ कर दीजिए।
Naomba unisamehe.
सुनो,
Sikia.
हमने life
Nimeyapenda macho yako na kukaribisha kwenye maisha yangu eti.
अच्छा तो दोबारा ऐसी गलती।
Okay. Kwa mara nyingine sitakosea tena kosa kama hili. Naomba unisamehe.
Sorry Sorry, मांग ली भैया माफी।
Samahani. Samahani. Kaka ameshakubali msamaha wangu huyu.
देखिए,
Umeona?
हमारे देवर जी औरतों की बहुत
Shemeji yangu amekubali kwamba kafanya kosa, amekuomba msamaha.
को नहीं छेड़ा।
Kwa hiyo basi usilete tena mashtaka kama haya mara nyingine, sawa?
सच में आपसे प्यार।
Kiukweli basi atakuwa tu labda akafanya vile kwa bahati mbaya, lakini ni mtu mwenye upendo.
बता दे
Anasema basi hamna mashaka.
नहीं है,
Basi sio mbaya.
और अगर गलत
Lakini kitu kingine nataka nikukumbusha kwamba mimi sio msichana wa design yako kama unavyojua wewe.
और हाँ,
Ni hivi,
अपने चमचे भाइयों को हमसे दूर ही रखना।
kwa kuwa shemeji yako leo amekuombea msamaha, nimekusamehe. Binti akasepa zake, lakini ameridhika kwa macho alivyosifiwa kwamba ana macho mazuri, pia ni mrembo. Binti huyo alipofika pale mlangoni akageuka, akamtazama Vijay na kisha akasepa zake. Sasa tunarudi huku upande wa pili Bablai. Huku upande wa pili ni mitaa fulani hivi. Binti ana misele misele yake, mara ghafla akahisi ya kwamba kuna watu wanamfuatilia. Umeona? Akahisi kwamba kuna watu wanamfuatilia. Wakati anasonga mbele, yuko katika mwendo wa madaha, mara ghafla akahisi nyuma kuna watu wanamfuatilia. Akasimama. Alipogeuka mara ghafla akaona watu wanajificha, akajua hapa kuna jambo hapa, lakini sio mbaya. Akaendelea kusonga mbele kama kawaida. Zile njembe ambazo zilikuwa zinamfuatilia binti, zilipomwona binti amesonga mbele wakaona sio mbaya. Sasa tunarudi huku. Wewe
आज सुबह भी तुम बिना नाश्ता किए ही घर से चले गए थे।
ambaye asubuhi asubuhi hata hujanywa unataka kuondoka, unakimbilia wapi? Au ndio unamfuata yule binti aliyekuja kujitambulisha hapa kwamba eti umemtangaza kwamba ni mke wako mbele za watu barabarani huko?
अरे मन की बात
Kaka na wewe bana. Mimi nilikuwa najua basi una hasira na mimi. Yaani hapa nilipo kwanza ndo naacha nipumue.
का
Yaani kaka uweza, mimi nilikuwa najua una hasira ndio maana nilikuwa naondoka bila kunywa chai kwa sababu nilijua hapa ni kipigo kitafuata.
शरबत।
Kumbe kaka mimi nilikuwa naogopa. Kaambia ah. Hen eh.
वो भी पी लेगा ये।
Jinga kabisa wewe.
अब आंखों में शर्म नाम की
Maana huna hata aibu. Eh? Eti.
भैया आप ही तो
Mimi kaka mimi sasa hivi tu umeongea vizuri nikajua tu.
इतना सब कुछ होने के
Hivi unakwenda huna hata aibu. Mtoto kike anakuja hapa umemtangaza mtaani ya kwamba ni shemeji yao mke wako, umefungana ndoa lini?
आती हम सब
Wewe ni hata aibu kwamba kuna watoto wako hapa? Unawafundisha nini na watoto wako hapa?
आप भी कुछ ज्यादा ही चिंता कर।
Kaka bwana wewe acha. Ni acha naye kitu gani?
हम ही चिंता करते हैं इस घर में
Unaona mimi niachana nao sawa, niachane kitu gani? Na hawa watoto leo kwamba wanajifunza nini mbele yako?
छोटा भाई है,
Huyu hapa yuko mdogo wako yuko hapa, mtoto wangu yuko hapa, wa kike na wa kiume. Unawafundisha kitu gani?
कल को वसु बड़ी होगी कोई उसे
Haya, ngoja nikuulize swali. Kesho Vasu yuko hapa. Akishamaliza shule atataka kwenda kuolewa. Anajifunza nini huyu binti?
तुम्हें लगा कि तुम में वो लड़के वाला ऐब नहीं है।
Yaani mimi nilidhani ya kwamba sasa wewe utakikuwa labda ni mfano mzuri kwa familia.
बस भी की
Basi inatosha bana mume wangu, kwani mpaka umgombeze? Nyamaza kimya. Geuka hapa.
अगर ये इतना बड़ा नहीं होता ना।
Hebu jiangalie ulivyokuwa ni mkubwa. Wewe. Sasa. Vasu ikabidi aondoke.
ये गोविंद बाबू
Ndio Mheshimiwa Govin. Ah, Vijay akasepa zake. Sasa
भैया हम इतने नालायक भी नहीं है जितना आप समझते हैं।
mzee mzima anasema kwamba kaka soko na kwamba labda hanipendi, ila ananielekeza tu.
ठीक है, मैं निकलता हूँ।
Okay, basi nakuja.
आपने विजय को डांट कर ठीक नहीं किया।
Lakini ulipomfanyia Vijay sio vizuri.
तुम हमेशा विजय की साइड मत ली।
Akaambia mimi najuaga siku zote katika maisha yako kwa upande wa Vijay tu siku zote. Sasa shida ni akaambia yule sio mtoto mdogo, ni mtu mzima anajitambua.
बच्चा नहीं है।
Sasa unavyomfokea mbele ya watoto hivi haipendezi.
अरे भाई वो हमारा छोटा भाई है,
Akaambia ni sawa, lakini yule ni mdogo wangu mimi eti.
उसको डांटेंगे नहीं।
Anapofanya makosa bila kumtishatisha hivi si atarudia siku nyingine? Sasa
क्या हुआ?
vipi?
ए,
Wewe
कमाल की चाची मिली है
ambe ba mdogo. Kweli nimepata ba mdogo mwenye akili zake timamu. Hii ni nini sasa hii?
ना, तो हमें वो लड़की अच्छी लगी
Sasa yule binti alivyokuja ni sawa, ni binti mzuri sawa, lakini sasa ni nini sasa wewe?
बड़ों की डांट में भी उनका आशीर्वाद होता है ना।
Wewe a.
हमें ना डांटे ना
Baba yako amenitisha mimi, lakini alikuwa anakupa somo wewe. Mimi ni baba yako mdogo.
कि अच्छे से समझा।
Umenisikia ninachokwambia? Mimi kwenda bana huko ba mdogo. Ah.
और वो कटखनी बिल्ली।
Amba lakini nini?
सुनो,
Sikia nikwambie.
उसे तो तुम्हारी चाची बनाएंगे।
Yule nataka nimfanye kuwa mamako mdogo eti. Kweli?
तो कच्चा
Ni kweli. Sasa na maana uniamini au? Bwana.
कर लो, चाची आने।
Haya. Binti alifurahi kinyama. Sasa tunarudi huku upande wa pili. Bwana, huku upande wa pili tunakutana na binti moja huyu hapa. Kakamata chuma mzee baba. Kaweka magazini kama kawaida. Kakoki mzee baba. Bwana, hii movie. Hey. Haya. Wakati muda huo binti anapanda ngazi mdogo mdogo. Binti amekamata pistol mzee baba. Haya, kazi ipo hapa leo. Binti anafika. Kaizama ndani moja kwa moja mzee. Baada ya kufika hapa akamkuta binti ametulia hapa.
Reena,
Mwita Marina. Kibo. Binti akageuka. Kaficha pistol kwa nyuma.
क्या छुपा रही हो तुम?
Umeficha nini wewe? Kakamata pistol mkononi. Anaulizwa umeficha nini? Binti akamsogelea mpaka pale.
क्या छुपा रही हो तुम?
Na kuuliza umeficha kitu gani?
कुछ भी तो नहीं है।
Hamna chochote.
आजकल ना तुम बड़े चोरी चोरी वाले काम करने लगी।
Anasema leo ndo kwa mara ya kwanza nakuona unafanya shughuli zako kwa wizi wizi. Niambie umeficha kitu gani? Angalia. Binti akamwonyesha mikono ya kwamba hajaficha chochote.
Reena, तुम हमसे कुछ छुपा तो नहीं रही?
Anamwambia Rina, mbona hujawahi kunifichaga kitu chochote siku zote?
खामखा शक कर रही हो।
Anasema kwani unanishakia mimi lakini eti.
Courier आया था।
Sasa mimi unanishakia kitu gani? Eh? Anasema lakini kuna barua yako ilikuja.
नहीं,
Akaambia iko wapi? Akaambia iko huko. Haya. Sasa mtoto wa kike abidi angalia alikuificha ile pistol hii hapa.
Hello,
Hello?
मंदिर को मुझ पर शक हो गया है।
Anasema Mandira ameshaanza kunishtukia, lakini hakuniona kama nina pistol mkononi. Ndio. Binti anawasiliana na watu wake, anasema kwamba Mandira amenishtukia lakini hakumuona kama ana pistol mkononi.
हमारे राजा बेटा को नींद ही नहीं आ रही।
Sasa huko upande wa pili, bwana mzee mzima ametoka zake na simu ambayo anamuita Pangaji.
कहानी सुनोगे?
Pangaji anambia naona mwanangu anataka nimwadisie.
आपको
Nini tena? Kashindwa kulala.
पापा का बहादुर बेटा।
Basi usio na mashaka, baba yako ni mtu mwenye nguvu sana mwanangu.
Plan पक्का है?
Vipi, kazi imekamilika?
आप फिक्र मत कीजिए।
Akaambia usijali katika hilo, hamna kinachoharibika.
एक मिनट बेटा, कहानी सुनाएंगे।
Hem, subiri kidogo mwanangu. Usio na mashaka, nitakuhadisia hadithi vizuri sana na utalala kwa hadithi nzuri, usio na mashaka. Subiri kidogo eh. Subiri.
साथ में चले।
नहीं,
Tunaweza tukaondoka pamoja? Akaambia hapana Pangaji.
आपको खबर पहुंचा देंगे।
Anasema hiyo kazi tuwaachie watu, tutaweza kuwapatia. Kazi itakamilika na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo usio na pressure yote, jambo litakuwa sawa.
Govind बाबू का यमदूत बनेगा।
Ambia Govind Babu hataweza kuishi katika hii dunia, lazima afe. Sasa tukiachana hali ya kule, tunarudi huku upande wa pili. Haya. Bwana mzee mzima ambaye wanamuita Vijay leo yuko hapa na marafiki zake, wanamtazama binti. Binti yuko zake anazunguka zunguka tu pale katika nyumba yake anakoishi. Mzee mzima ameweka zake pozi pale, mzee anamshangaa binti. Binti anasoma soma zake pale, yuko anazunguka zunguka tu. Jamaa amekuja kuweka pozi na pikipiki, kuna kikundi cha vijana wake hapa.
भैया का ये चेहरा तो हम कभी देखे ही नहीं।
Haya, anaambiwa kaka, inaonekana kwamba hajawahi kuonekana na sura kama hii hapa.
के कई चेहरे हो।
Anaambiwa huwezi amini ase, bwana mkubwa ametekwa na yule binti, huwezi amini. Ndio hivyo. Vijay inaonekana akashapenda kwa huyu binti tayari. Lakini ndio hivyo tena sasa bablai. Tukiachana hali ya kule kwa Vijay, tunarudi huko upande wa pili katika kiwanda. Haya, katika hili godown hili linahusika na masuala ya gesi gesi na nini. Kuna mitambo ya kutosha huku mzee baba. Mara ghafla Vijay anapigiwa simu.
जी Raghav जी।
Ndio Raghav, niambie.
कैसा है हमारा hero?
Sasa wewe shujaa wangu.
अरे पंकज भाई का एक छोटा सा काम था, अगर
Anaambia Pangaji bai, kuna kazi amekupa lakini ndogo.
कर दिया आपने।
Anaambia usio na mashaka yote, wewe niambie ni kazi gani labda nitakiwa kufanya?
तो जानते हो वो फैक्ट्री में आए दिन gas.
Nadhani unafahamu kile kiwanda ambacho kinahusika masuala ya gesi eh?
Pankaj भाई को जब
Sasa Pangaji amesema kwamba uende pale mara moja kwenye kile kiwanda uende ukaangalie, maana kuna mafundi aliwaagiza pale wakarekebisha rekebisha ile mitungi. Uende ukatazame uangalie, je, hicho kiwanda hiyo mitungi je iko sawa?
अरे नहीं नहीं, हाथ भी तो है हमारे पास।
Anaambia sio na mashaka yote, wale watu ni wafanyakazi wazuri tu, lakini akaambia sio na mashaka, basi nitakwenda kuwatazama niwaone wako vipi, alafu nitakupa jibu baada ya kutoka kule.
आदमी।
Sawa. Sasa ametumwa mzee mzima Vijay kwenda kwenye kile kiwanda ambacho kinahusika na masuala ya gesi.
Factory तक पहुंचाएगा।
Kiwanda chenyewe ndio hiki hapa mzee baba, kinahusika na masuala ya makemiko kemiko, kuna sumu zimejaa za kutosha kule ndani. Wakati hicho kiwanda chenyewe ambacho kinachosemekana ametuma Vijay aende ni kiwanda ambacho anahusika nacho mzee mzima ambaye wanamuita mheshimiwa wanamuita Govin.
कीजिए गोविंद बाबू, आप जल्दी, जब तक मैं जाकर आपके
Leo amekuja hapa. Sasa Govin anambeba, basi hamna shaka mimi niko hapa na kusubiria.
आ जाता हूँ।
Kuna ninunue vizawadi vya hapa na pale.
पहले ही बहुत देर हो।
Akaambia usio na mashaka, wewe cha kufanya kanunue zawadi, hata mimi niende. Mara ghafla simu yake inaita.
Hello,
Hello.
किस फैक्ट्री की बात कर रहे हो?
Kiwandani nani anazungumza?
हाँ हाँ, तुम चिंता मत करो।
Ndio basi usijali, nakuja sasa hivi.
क्या हुआ?
Nini shida?
वो पूरा पतई वाली फैक्ट्री में कोई,
Anasema pale kiwandani pale kuna mitungi ya gesi haijaka sawa.
तुम्हें काम करो,
Sasa cha kufanya wewe nenda kanunue zawadi, mimi nakuja. Ngoja nielekee kiwandani mara moja.
असरा क्या है, फिर हम फैक्ट्री से ही सीधा घर चलेंगे।
Anasema acha nielekee mara moja, nikitoka kiwandani kabla hapana, lazima nikusindikize.
रुक जाते मैं आप
Huwezi kuniambia eti kwamba niache kukusindikiza kati ni usiku, ni muda ambao.
Kaushal
Kabla najua ndio uko pamoja na mimi muda wote hutaki kuniacha. Lakini acha niende tu kiwandani, naenda peke yangu.
लो।
Naenda kuangalia pale, wewe nunua zawadi za watoto nyumbani, elekea nyumbani, mimi nitakuja. Kaka yake na Vijay akaambiwa na mzee ya kwamba Mheshimiwa Govin kwamba yeye Govin anaenda peke yake, akamuomba kaka yake na Vijay akanunue zawadi aelekee nyumbani Mheshimiwa Prabhas. Lakini mzee hakujua ya kwamba huku alikoitwa kuna kitu gani ambacho kinachoendelea. Lakini kwanza kabla ya yote, Vijay ndo alipigiwa simu wa kwanza afike kiwandani hapa, na Vijay ndo akafika wa kwanza. Cheki game inavyochezwa hapa. Mitungi ndio hii hapa mzee baba. Kwenye kile kiwanda kuna watu ambao walishatumwa ni wabaya, walishatangulizwa pale ndani mapema sana. Kumbuka bado wako katika operation ya kuhakikisha kwamba wanammaliza mzee ambao wanamuita Govin, ili kusudi katika kile kiti cha ubunge, Yaani mgombea wa chama pinzani ambao ndio mwenye nguvu anatakiwa kuuawa ili kusudi kiti kiwe kikiwa empty, asipatikanike mtu mwenye nguvu ya kuweza kugombea ile nafasi.
करना
Basi Vijay baada ya kufika pale akaona wale mabwana wakatoka, akaona kwamba ni muda mwafaka na yeye kurudi zake. Wakati Vijay anasepa na pikipiki, mzee mzima ambaye anamuita Govin alimuona Vijay anapita na pikipiki. Cheki bala lake. Lakini huko ndani pia kulikuwa kuna nyameras kama hawa hapa, na wenyewe walikuwa wanasepa na ile mitungi. Mzee mzima ambaye wanamuita Pangaji alikuwepo zake anafanya ibada. Mzee aliitwa akaja moja kwa moja mpaka huku. Sasa wakati mzee anakuja, kuna mitungi fulani ya hewa chafu ilishaandaliwa tayari. Kumbuka huyu mzee anapumu, akikosa hewa kifo kinamnyemelea muda wowote bablai. Watu wakavaa zile mitambo ya kuvuta hewa. Mzee anakuja akamwambia, msikia
अरे सुनो, अरे तुमने फोन किया था क्या?
nani kanipigia simu na kuniita hapa?
अरे यहाँ कुछ गड़बड़ हुई थी क्या?
Nasikia kuna tatizo. Mtungi ukaachiliwa, mzee baba ukampuliza yule mzee. Mzee baada ya kupulizwa na ule moshi mchafu, mzee anakosa mahali pa kupumua. Kawekwa katikati, mitungi yote mitatu ikaanza kumpulizia. Mzee anajikuta anakosa pumzi taratibu bablai. Wale mabwana wamevaa vidude vya kuvutia hewa, zile mashine za kupumulia. Kwa hiyo kwa wao haina shida, maana haisumbui. Sasa huko upande wa pili mzee mzima Pangaji anafanya ibada, kule wenzake ndo anapumulia mirija mzee baba. Dakika zile zile kaka yake na mzee mzima bwana muita Vijay aliona hapana, kumwacha mzee kuingia kwenye kile kiwanda peke yake usiku huu haitapendeza. Unaona? Alikuja moja kwa moja mpaka huku. Wakati anapita mzee alikuwa anapumua kwa mara ya mwisho mwisho, ase hali yake ni mbaya. Prabhas kati anapita aliikanyaga miwani ya mzee pasipo kujua. Huku upande wa pili Raghav anaangalia time, pangaji anafanya ibada. I say.
कौन बाबू?
Govin Babu. Kaka yake na Vijay anamuita Govin. Govin Babu.
ये कैसी बदबू आ रही है?
Anasema harufu gani mbaya kiasi hichi inatokea wapi? Bwana mzee mzima anakuja kupeleka macho huko upande wa pili akamwona Govin Babu huyo hapa mzee. Govin Babu. Govin Babu.
तबीयत ज्यादा खराब हो गई।
Govin Babu, nini kimetokea tena, mbona hali imebadilika ghafla hivi? Wakati muda huo yuko pale Vijay naye anapita zake na pikipiki hapa Bablai. Kaka mtu sasa akamwona mdogo wake yule pale.
अरे भाई कोई है?
Jamani, nani yuko hapa? Bwana kumbuka ni katika episode ya 3 ya mashine safi wanaita Sam. Bwana ni game juu ya game mzee baba. Twende sambamba katika episode ya 4 tujue ni kitu gani kitakachofuata katika huu mtanange mzito wanauita Sam. Kumbuka ni kutoka The Red Lion, sauti za wafalme top in Africa. Na hii ni sauti ya mfalme inazidi kurindima taratibu bila kwere. Twende sambamba, hii hapa.